Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Bana, maneno yamekuwa mengi kwa performance ya Pacome Peodoh Zouzoua. Watu wanasema wengine umri, wengine amechoka, wengine mambo kede kede. Kweli performance ya Pacome ambaye alikuwa anasumbua soka la hapa imeshuka?
Pacome ame drop. Hicho ni kiha cha kwetu Kibondo, lakini Kiswahili ni kwamba ameshuka. Kiswahili, lakini ukizungumzia Kiingereza maana yake kiwango chake kimepotea. Pacome ukimwangalia hata kwenye mechi ya jana, mimi nilikuwa na Benjamin William Mkapa, walimfanyia tactical substitution kumweka ili aweze kwenda kuokoa jahazi, lakini very sad enough hakuweza kuisaidia klabu yake. Ukiangalia Yanga Afrika matumaini yao makubwa yako kwenye Pacome Zouzoua, Pacome Peodoh Zouzoua. Uwepo wa Allan Okello kwenye kosi ya Yanga, uwepo wa Max Nzengeli pia ulikuwa hautoshi kuwapa ushindi siku ya jana. Mwalimu Pedro Goncalves akaamua kufanya hiyo tactical substitution ya kumuingiza Pacome Zouzoua, akiamini akiingia maybe anaweza kaisaidia klabu yake kupata ushindi, lakini alivyoingia nothing else, hakuna ambacho amekiofa ambacho kiliipa Yanga matumaini walau ya kuondoka na alama tatu. Kwa hiyo kimsingi ukimwangalia Pacome sasa hivi inawezekana majeraha ambayo aliyopata kwa muda mrefu na amekaa nje, labda ndio sababu kubwa yeye kudrop kwenye performance. Ukiangalia ni mara ngapi amegusa mpira kwenye eneo la box jana ni zero touching balls kwenye eneo la 14 zone. Ni mara ngapi ameingia kwenye box ya mpinzani siku ya jana, huwezi kujua ni mara ngapi, kwa sababu hakufika kwenye eneo hilo. Mara nyingi walikuwa walimpress na akawa anachezea eneo la juu, kwa hakuwa na ile positive impact ya moja kwa moja kwenye kikosi jana. Maana yake ni kweli niungane na Watanzania wote ambao wanasema kutokea Kibondo kwamba huyu mtu kaferi kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili wanasema ka drop, kapotea. Umeelewa vizuri? Yes.
Viongozi wa Simba waliona mbali kuto kumchukua Allan Okello kwenye dirisha dogo, ikiwa mashabiki ya Simba walikuwa wanalalamika kwa nini viongozi walikuwa na nafasi ya kumchukua Okello na hawakumchukua. Hivi sasa mnaona ile performance yenu na mnaweza kukiri kwamba uongozi wenu haukuwahi kukosea.
Kwanza nimshukuru mwenyekiti wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwa namna ambavyo ameendelea kuifanya klabu yetu ya Simba kuwa hatari, tishio, na usajili ambao ameufanya dirisha dogo wa kumleta Clatous Chota Chama ndani ya klabu ya Simba umefanya eneo la kiungo kuwa tulivu kabisa, lakini kumleta Anicet Oura kwenye eneo la winga mshambuliaji, kumleta Libasse Gueye, Mr Carbon 14, Mr Scanner huyu Edge Scanner, lakini kumleta Enos Liomba kwa kupitia mzabuni wetu wa klabu ya Simba ambaye ni Jeruti chini ya Rugasira Josefu, na kumleta Ismail Traore kwenye eneo la center back na kumleta Nickson Kibabage kwenye eneo la full back namba 3. Nimpongeze sana mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu kwa kazi kubwa aliyoifanya dirisha dogo ya kuona, ya kuwa na macho, ya kuwa na vision na maono makubwa ya kuifanya Simba hii kuwa hatari ambayo kila mmoja anajivunia nayo. Lakini pia nimshukuru uongozi wa Simba kwa namna ambavyo walivyomkosa kumpata Allan Okello. Leo Okello he has nothing to offer to Young African. Hana cha kuiofa Young Africa so far mpaka dakika hii. Ni mchezaji machachari, sio mchezaji hatari.
Huyo Okello.
Yes, ni mchezaji ambaye hakeri. Ni mchezaji ambaye ni sawa na Suna. Suna ukiifanya unapata thawabu, usipoifanya sio dhambi.
Kuifanya sio dhambi.
Ni sawa na Allan Okello. Yani sio faradhi kwamba ni lazima ufanye, unaelewa? Lakini ni kama suna, ukiifanya unapata thawabu, usipoifanya hupati dhambi. Ndio Allan Okello. Ni mchezaji ambaye alikuja ndani ya klabu ya Yanga kwa maelekezo ya rais wa Yanga kwamba anakuja kuisaidia klabu yao, lakini wasivyotarajia haijakuwa hivyo, kwa sababu msimu uliopita Yanga Afrika wameishia group stage ya CAF Champions League na msimu huu pia wameishia the same stage ya hiyo CAF Champions League. Maana yake matarajio yao kwa Okello hayakuzaa. Lakini NBC Premier League so far kuna michezo mikubwa, Allan Okello humuoni ni mchezaji ambaye anaisaidia Yanga Afrika kupata matokeo kama alivyokuwa Pacome Zouzoua miaka hiyo wa kipindi hicho, ambaye alikuwa akiingia anakupa ile direct impact kwenye pitch kwamba wao Pacome ameingia sasa Yanga Afrika inakwenda kubadilisha matokeo. Kwa hiyo niseme tu Okello amefeli na klabu ya Yanga, na niwashauri ndugu zangu, rafiki zangu wa Yanga, Watani zangu hawa, lisha kubwa tu wampe mkono kwa heri, kwa sababu hapa atakuwa anakula mshahara wa bure, hewa ya bure, chakula cha bure, na anamaliza tu nafasi ya kuishi pale ya Big Town, ili wampe nafasi mtu mwingine kuja pale Yanga Afrika.
Sifa ya timu kubwa, wanapenda mpira wa burudani. Pedro ni kama anajiingiza kwenye kichaka ambacho wananchi wa Young Africans hawajapendezwa nacho. Ni kama anajiweka kwenye mashaka Pedro.
Mashaka ya kumtoa Okello
Ye mwenyewe mbinu zake kiujumla, tunazungumzia namna kung'amua mechi na kupata matokeo.
ndio uwezo wake alionao mdogo, msitake kumpa uwezo ambao mkubwa hana. Pedro hana uwezo mkubwa kiasi hicho, isipokuwa alikuwa anabebwa na wachezaji. Yaani quality ya wachezaji wa Yanga ndio ilikuwa inambeba kocha Pedro Goncalves, ambaye ukipewa hata wewe dhidi ya timu pinzani, wewe unaangalia tu kikosi kilichopita kikosi gani, wapanga hicho hicho, maelekezo zetu tukashinda, au sio? Watu wanashinda mchezo. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba alikuwa anabebwa na kikosi, anabebwa na wachezaji wenye quality pale Yanga. Ndio maana mbona ni kocha mzuri. Lakini yule akipewa na Mungu au akipewa KMC au akipewa Prison, mtamkimbia siku mbili tu. Huyu Pedro Goncalves. Kwa hiyo ni kocha ambaye anasaidiwa na kikosi cha Yanga kupata matokeo, si uwezo wake. Ukitaka kujua hivyo, angalia mechi zote kubwa katema bungo na kidogo mchele umpalie. Kwa mfano mechi ya pale New Amaan Complex isingekuwa referee na linesman wa kulia kuleta mazonge yao, ilikuwa tayari amekula tumemnywa alama tatu. Mechi ya jana isingekuwa referee kwa nyuma penalti Azam, na Azam asingekuwa Ibenge kufanya mipango yake ya kumweka nje Kitambala bora, mmoja wa washambuliaji hatari anaweka nje, maana yake kulikuwa kuna possibility ya Pedro Goncalves kunywewa au kunywa alama tatu, angemnyonya hawa Azam. Kwa Azam jana walikuwa na deserve kumnyonya alama tatu, isipokuwa kuna vitu vingi ndani ya uwanja vimemsaidia Pedro Goncalves walau kuondoka na hiyo alama moja. Lakini to me nilikuwa naona kwamba Azam FC alikuwa deserve kushinda mechi ya jana kwa namna ambavyo alikuwa bora kwenye maeneo mengi.
Kampeni ya Young Africans ni kwamba wapo baadhi ya wadau wa Simba na wadau wa soka kuingiza Young Africans kwenye kampeni ya kuto kuchukua ubingwa. Miongoni mwa kampeni hizo wanazozungumza ni kile kilichotokea jana uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa maana hawakuingia kwenye vyumba kutokana na dalili ambazo hawazielewi. Young Africans wanalalamikia kwa nini mnataka muifanye Yanga isichukue ubingwa nje ya uwanja.
Ulimsikia CEO wa club, ilikuwa ni sio CEO, ni makamu rais wa klabu ya Azam, Popat. Ulimsikia alisema hiyo harufu ambayo Yanga Afrika wanaipigia kelele hata wao kwenye vyumba vyao ipo, na akawaambia nyinyi waandishi wa habari jana Benjamin Mkapa pale, akawaambia akasema, kama mnabisha hiki ambacho mimi ninakizungumza, kama mnabisha hichi ambacho mimi nakiongea, huyo namnukuu nani? Popat. Kama mnabisha hichi ninachokiongea sio sahihi, nendeni sasa hivi mkaangalie kuna vyumba vyetu ambavyo sisi ni upande wa pili, kuna harufu kama hiyo hiyo ambayo Yanga wanaisikia. Swali, je, harufu hiyo kaileta nani? Kama wao Yanga wanalalamika kuna harufu mbaya kwenye dressing room, je, hiyo harufu hiyo kaileta nani? Umeelewa? Kwa hiyo maana yake Yanga waache vizingishio, waache kujificha kwenye kimvuli cha sababu tofauti tofauti wanapokosa matokeo. Na mechi ya jana to me ilikuwa ni the best mechi kwa upande wa Azam. Azam ameonyesha how good they are, namna ambavyo walikuwa bora kwenye maeneo mengi, kuanzia kwenye tactical approach, kwenye game approach ya mwalimu, good selection ya kikosi, lakini namna ambavyo mwalimu Ibenge aliweza kuwasoma vizuri Yanga Afrika, maana yake homework yake ilikuwa ni bora kuelekea mchezo wa Yanga Afrika. Aliweza kuwa spotify au kuwa identify wachezaji wote hatari wa Yanga, akaamua kuwafanyia kazi na wakaingiza kwenye mpango wake, na hatimaye mpango wake uka work out. Kwa hiyo niseme tu credit kwa mwalimu Ibenge kwa kuwajua Yanga, play of style, tunasema ni style of play, ni wanacheza kwa namna gani, ubora walionao, hatari walionayo, na akaweza kuwafanyia totally neutral.